Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tutaingia katika hadithi aliyoipokea Abdurrahman ibn Abi Bakra, asema alikuwa akimsikia baba yake akisema kila siku asubuhi na jioni, Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa ant. Dua hii maana yake ni kwamba ewe Mola wangu, afini fi badani, nipatie afya, nipatie nguvu katika mwili wangu. Allahumma afini fi sam'i, ewe Mola nipatie afya katika masikio yangu. Allahumma afini fi basari, ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nipatie afya katika macho yangu. La ilaha illa anta, hakuna Mwenyezi Mungu isipokuwa wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakasema wanazuoni ya kwamba yoyote mwenye kusema maneno haya asubuhi mara tatu, jioni mara tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kuangalia afya yake. Bali wanazuoni wakasema kwamba kwa nini huyu mwanadamu au dua kama hii ikamtaka mwanadamu aombe, yani apate afya katika masikio yake na apate afya katika macho yake, bali hakuomba apate afya katika miguu yake na katika mikono yake. Wakasema wanazuoni ya kwamba macho na masikio ndiyo mambo makubwa ambayo kwamba humfanya mwanadamu kuziona, yani zile alamat za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Macho humfanya mwanadamu kuona alivyoviumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Kisha akawa huyu ahitaji kuwa na masikio ili kusikia kutoka kwa watu, kupata elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kuambia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko hivi na hivi. Kwa hivyo ndio maana ikasisitizwa kwamba mtu awe ni mwenye kuomba afya ya mwili wake, kisha dua kama hii ikaomba kando afya ya macho na afya ya masikio, kwa sababu hivi ni viungo ambavyo kwamba vinamsaidia mwanadamu katika kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi tusisahau adhkar kama hii: Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa ant. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.